Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba Ndugu Sultani Saidi Suleiman amesema kukamilika kwa mradi wa nyumba 72 za makazi Mombasa kwa Mchina kunatoa fursa kwa shirika hilo kujikita na miradi mingine ya makazi katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Akizungumza mara baada ya kikao cha kiufundi kukabidhiwa sehemu ya mradi wa Mombasa kwa Mchina na kukagua hatua iliyofikiwa, Ndugu Sultani amesema licha ya changamoto zilizopelekea kuchelewa kwa mradi huo, maendeleo makubwa yamepatikana na mradi umeweza kufikia asilimia 98.
Leo tuko katika mradi wetu huu wa Mombasa kwa Mchina ambao ni mradi wa Zanzibar Housing Corporation unasimamiwa na ZBA ambao wakala wetu wa majengo. Ni vile vile mkandarasi wa nyumba hii wa majengo haya ni Simba Developer. Kwa kweli mradi wetu umefikia sasa asilimia 98. Tayari sasa hivi kuna final touch na final touch ambazo za katika mradi huu ambao wanaenda kumalizia, lakini vile vile ni hii layout ya nje ambao wanakwenda kuimalizia. Kwa kweli kuna changamoto ambazo zinatutokea hapa na pale, lakini kwa mashirikiano makubwa ya karibu na ZBA kwa sasa tunakwenda vizuri na wamejaribu kumwelekeza mkandarasi wetu kuweza kuzimaliza changamoto hizo.
Ndugu Sultani amemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna alivyodhamiria kuwaletea maendeleo makubwa wananchi wa Zanzibar kwa upande wa makazi, na kuongeza kuwa shirika kwa sasa limejipanga kujenga nyumba za kisasa na za bei nafuu.
Kwa upande mwingine tunakwenda kutekeleza mradi wa unit 3000 ambao uko pale Chumbuni. Chumbuni inakwenda kuwa half London kwa upande wa Zanzibar, lakini tunaanza na phase ya kwanza unit 1095. Lakini vile vile tuna mradi wetu mwingine ambao Kisakasaka unit 240 tunakwenda kuutekeleza. Vile vile hayo ni maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo tuombe sana wananchi wa Zanzibar waendelee kutupa imani sisi kama ZSC Zanzibar Housing Corporation, kuweka imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuletea maendeleo nchi yetu.
Naye mkurugenzi wakala wa majengo Mhandisi Kasim Ali Omar amesifu mashirikiano ya kiutendaji baina ya wakala wa majengo Zanzibar ZBA na shirika la nyumba.
Mimi na pongezi mbili. Pongezi ya kwanza ni kuishukuru serikali pamoja na shirika la nyumba kwa maana kwamba kuleta miradi kama hii, lakini pongezi la pili ni kwamba kuiamini ZBA kwamba ni taasisi sahihi ya kusimamia miradi yao, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwasimamia kwa makini. Tunashirikiana sana na watu wa shirika la nyumba, wana wataalamu ndani, wana kama wataalamu wetu sisi tumekuwa nao katika masuala ya ujenzi. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana nao vizuri, na ndio maana mwisho wa siku unaona product kama hizi.
Nikiripoti mimi ni Amur Musa.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.